Unajua hata kwenda kukunia ni uchungu, unakunia hivi unahisi inama inagusa chini, unasikia oi. Niliamka tu nikashtuka, daktari. Daktari, mbona wafanya hivi? Kuzoea kazi yangu alisema unisamehe. Sasa ona, ona daktari, ona, ona.
Okay, sasa uliposamehewa umerudisha vitu zote. Daktari, hebu muongeleshe huyu kijana mdogo.
Sikia. Ai, mkia. Ai.
Unasikiaje?
Unaona vile inakaa vizuri cameraman?
Acha hizo, ikae hivyo kitu.
Naona mpaka imetoboa suruali kabisa. Kwani imetoboa hadi boxer bro? Ama hujavaa boxer?
Ilipita kwa yote.
Eh.
Tokeni hapa. Toeni hizo nguo zenu. Wewe toka.
What's going on?
Toka. Can you get out? This is my house.
Unaenda wapi wewe?
This is my house.
Nataka tujue kitu gani inaendelea. Na mbona unajifunika funika?
Wewe nani unauliza who is she?
Mbona unajifunika funika?
This is my house.
Mbona unajifunika funika? Mbona unajifunika funika?
Ni saa nini?
Tafadhali.
Nimeacha mzungu wangu juu ya kukuwa violent, alafu wewe nakupata threesome.
Okay, babe. We were not doing anything.
Threesome. Why can't you not be genuine? Mimi nakupenda na roho yangu. Si.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bad. Yaani sina maneno mengi ya kusema because daktari, hawa vijana ulisema utawaadhibu mpaka washike adabu yao.
Unajua
Vijana wanaleta shida huko nje.
hii rika yenu hii,
Eh.
unapata watoto sasa wataki kufanya kazi, wanataka vitu ya haraka na pia kiburi iko juu.
Eh.
Sasa hii ni kionjo tu, nataka nionje, sababu nikianza kufanya kazi yangu rasmi wazazi wao watalia, na hiyo ndio kitu
Eh.
Daktari, daktari, jamani,
siko nataka.
Cameraman kuja karibu.
jamani, daktari, mimi naamka tu najipata na hii kitu jamani, daktari ni chungu.
Eh, hiyo uchungu ndio tunataka iendelee.
Daktari, daktari, mimi niliomba kazini yangu msamaha daktari, gai, gai, mkia ni uchungu daktari. Daktari, usiguze acha tu nasikia uchungu. Unajua hata kwenda kukunia ni uchungu, unakunia hivi unahisi inama inagusa chini unasikia oi. Niliamka tu nikashtuka daktari. Daktari, mbona wafanya hivi? Kuzoea kazi yangu alisema unisamehe. Sasa ona, ona daktari, ona, ona.
Okay, sasa uliposamehewa umerudisha vitu zote. Daktari, hebu muongeleshe huyu kijana mdogo.
Sikia. Ai, mkia. Ai.
Unasikiaje?
Unaona vile inakaa vizuri cameraman?
Acha hizo, ikae hivyo kitu.
Naona mpaka imetoboa suruali kabisa. Kwani imetoboa hadi boxer bro? Ama hujavaa boxer?
Ilipita kwa yote.
Eh.
Daktari.
Bro, imejitoboa kabisa.
Nililala na longi ya jeans. Naamka napata imetoboka, nasikia tu kunyuma ni kuzito, alafu uchungu. Kuangalia naona akamkia kanacheza cheza. Sasa inamea kila second. Sasa iliona imekuwa ndefu. Ona, ona, ona.
Hebu nikuuze usikie vizuri.
Acha, acha, usiguze. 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 Daktari, nisamee. Mimi pikipiki nilienda kwa mtu nilipatia zile pesa. Alafu huyo mtu, oi, ngoja, daktari tu unaweza fanya acha uchungu. Huyo mtu wa pikipiki pesa aliniambia hata niletea akishauza pikipiki yenyewe. Sasa mimi sijui nifanye aje na pesa zenyewe za kazi na pesa za kazini yangu mimi sijui ninazirudisha aje.
Kama unatoka hivi chini. Daktari, naomba usonge hapa ndio tudili na huyo kijana vizuri.
Daktari, nihurumie tu. Ai, ai, kai, kai, kai.
Hebu ongelesha huyo kijana mdogo angalau aweze kukuelewa, maana naona kama ako na umbwedede.
Ai, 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 ai.
Yes, kijana, ya vitu zenyewe ziko wapi?
Vitu, ai, acha hizo vitu zenyewe daktari. Si mimi ni pesa tu nitarudisha daktari.
750,000.
Nitarudisha daktari. Pikipiki iko kwa process. Mwenye nilipatia ndio hapatikani.
Wakati ambapo ulikuwa na edit message, ulikuwa na edit zile mabarua ukitumia huyo msichana, ulikuwa unafikiria nini?
Daktari, ni sikupenda kwangu.
Kwa nani?
Unajua kama wanasemanga kama kuna vitu usitumie. Sasa mimi nikaona nitumie pesa za kazini yangu.
So ukaona utumie vitu za watu bro, yaani huna huruma kabisa, unatumia pesa ambazo mtu anapambana kabisa.
Lakini yeye alikuwa majuu, mimi sikujua itafika huku.
Unajua wakati unapopata mtu labda amepata chance ya kwenda huko mahali kazini yake alikuwa, hao watu wanafanya kazi usiku na mchana, na kazi ambayo wanafanya kazi za kuua mtu, alafu mtu amejinyima na pesa yake kidogo, lakini bado ndo mnataka kutake advantage. Unafikiria kwamba mahali huyo mtu ako anafikiria namna gani?
Najua anasikia vibaya daktari, lakini sasa mi hata kazini yangu mwenyewe alikubali kunisamea. Sasa juu tu sijarudisha pesa.
Hakukubali kukusamea bro. Stop lying. The only thing he told you last time daktari akikupea adhabu kidogo, alikwambia just go make sure umerudisha hizo hela. Wewe mwenyewe unaanza kutumia, unaanza kudanganya tu pikipiki haipo, na wewe ulisema chini ya siku masaa 12 utakuwa umerudisha pikipiki. Chini ya nini umechukua?
Ni huyo mtu nilikosa, ni huyo mtu mwenye nilipatia nilikosa. Sasa kama yuko mimi siwezi enda tu kuchukua pikipiki ya wenyewe, lazima niitishe. Lazima nimpate ndio anipatie. Unajua kuna sako na sako hizo nipatie pikipiki na wajui kama mimi ni mwenyewe, wanajua ule ndio mwenyewe.
Sasa kwanza Nataka kwanza ushike adabu vizuri, ndio ujue next time wakati unacheza na kitu ya mtu ujue unacheza na kitu gani.
Ai daktari. Daktari, sasa watu wanionange tu naimkia jameni. Daktari nihurumie.
Hii inaweza nikakuacha na unajua within 24 hours kama hautakuwa umeregesha vitu utaanza kumea miguu.
Daktari. Eh? Nini?
Utaanza kumea.
Daktari mguu.
Yeah, because unajua wewe mwenyewe ndio change mind yako.
Sio hivyo, sio hivyo daktari. Mimi nimekubali daktari.
Na sasa ukianza kumea miguu inamaanisha kwamba mwili mzima itakuwa kama ng'ombe.
Basi ona. Eh?
Ukishamea miguu
Unaona vile huyo mkia unakaa vizuri, cameraman?
Eh?
Huyo mkia unakaa vizuri kabisa. Amesema mpaka boxer imetoboka ndani, mkia umetoka.
Sasa mimi siwezi kuwa kama ng'ombe. Ona daktari, daktari unataka pesa ngapi unisaidie tu nirudi vizuri daktari? Mimi nitakuona kando.
mimi hakuna pesa nahitaji kutoka kwako. Kitu ambacho nahitaji ni uregeshe vitu za wenyewe.
Daktari, mimi nitakuona kando. Siku hivyo daktari, nisaidie tu. Mimi ni binadamu kama wewe. Sasa nikikuwa ng'ombe nitakula nyasi. Sasa unataka nikule nyasi daktari?
Hivyo ndio nataka.
Daktari usiwe hivyo. Daktari,
Sasa
Huyo mkia unakaa vizuri kweli kweli.
sisi ni binadamu daktari. Ona daktari, ona, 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 ona. Unafurahia nikikuwa hivi? Ona, ona mkia. Ona. Sasa nianze kufukuza nzi za miguu na mkia. Eh?
Yes, daktari.
Mimi nafikiria kwamba kama kungekuwa na uwezekano ungeita huyo mchumba ya
Ya Maina.
Maina, sababu akuja ashuhudie.
Unajua daktari, mimi kitu nasema kushuhudia sio dhambi, lakini unajua kila mtu mimi nahitaji yani at least muongeleshe, mwambie vijana wadogo.
Yeah.
Kuna time ulikuwa unaongelesha waambie hivi angalau. Unajua hizi vitu sio tunapenda kuwaekea, ni ile tu inakuforce, inakulazimu.
Daktari, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu daktari. Hey, basi nione tu huruma. Eh? Huruma tu daktari. Eh?
Nikuulize, masomo yake yamefika wapi?
Eh? Eh? Eh?
Masomo yake yamefika wapi?
Yangu ilikuwa nimalizia, lakini sasa ni vile pesa zimepotea hivi na kazini yangu.
Pesa zimepotea na pesa ambazo umepewa zote, umekula zote bro. You know the only thing you're supposed to do, you're supposed to be a very straightforward person, but the problem with you, you're just lying every now and then, and it's not good.
Eh? Mi hata si leo daktari, hata mi leo sikudanganyi.
Na unadanganya mpaka daktari.
Wewe unajua.
Sasa sikiliza nikueleze.
Huyu ukimwangalia amefika level gani daktari?
Huyu hata sidhani kama amemaliza second year. Huyu ni mkora, huyu ni mkora huyu, sidhani kama hata labda hizo pesa alikuwa anatoa, alikuwa anadanganyanga kwa university, hata labda hakwenda.
Nasikia kukunia. Nasikia kukunia daktari.
Fanya hivyo.
Eh?
Kwani inatuhusu aje?
Eh, eh,
Hawezi enda choo sahi. Sasa kijanangu, nataka nikupatie advice for free na vijana wenzako ambao wako na tamaa kama yako.
eh, eh, eh. Mimi sina tamaa.
Mimi kitu ambacho nahitaji kutoka kwako ni kwamba kitu ya muhimu ni unisikilize, na ukinisikiliza mimi nitakusaidia, na bado mimi na uwezo wa kutengeneza masomo yako na ukarudi darasani ukamaliza degree yako.
Nakusikiliza. Nakusikiliza. Daktari.
Sawa sawa.
Nakusikia daktari.
Sasa watoto wa siku hizi mko na kitu inaitwa tamaa.
Eh,
Mko na tamaa na hamtaki kujituma. Na wewe ni kijana ambaye bado you are very healthy.
tamaa.
Ni kijana ambaye unaweza ukafanya mambo yako na ukapata shilingi yako.
Daktari. Kweli daktari.
Hakuna kitu mbaya kwa hii dunia kama kutaka shilingi ya bure.
Eh, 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 eh.
Ile kidogo ambayo umepata nayo ridhika, save, kesho ongeza ingine, kesho ingine ikifika kiwango fulani fanya jambo lako moja mbili na
Eh. Daktari, nakusikia ukweli, umesema ukweli. Lakini
Unasema ukweli lakini sio wewe unafuatilia hizo ukweli ambao unaambiwa brother.
sasa unajua si ati hata nakuongelesha wewe peke yako.
lakini mm,
Najua kuna vijana wengi ambao wananiangalia na hii mambo ambayo wanafanya hapa, sijui kama utaweka kwa mtandao.
ai,
Daktari, of course unajua mimi kila kitu lazima niweke. Yaani kila kitu ambacho unaona na record pale just know lazima niweke.
Na wakati vijana wenzako wataona hii kazi ambayo nimefanya hapa, ni vizuri sana washike kwenye kinyakili na wajue kwamba sifanyi hivi sababu nafataka kwa hivi, nafanya hivi kwa sababu ya haki ya mtu mwingine ambaye anahitaji haki, na makosa ipo.
eh, eh, daktari. Lakini daktari,
Yes, sikiliza kwanza nimalize.
Sikiliza kwanza bro, unajua hiyo kiburi ndio inafanya unaumia.
sasa daktari, nimetulia, nimetulia, nimetulia daktari, nimetulia.
Unajua hiyo kiburi na uongo wako mwingi ndio inafanya unaumia. Eh? Sikiza kimakinifu.
Mimi kitu ambayo najua, makosa ipo na makosa iliumbiwa binadamu, na wakati mtu amefanya makosa na ukakiri ukasema yenyewe kwa kweli mimi ndio nimefanya hii makosa, nimekubali, ninaomba msamaha, hakuna ungefika sehemu ambayo umefika, lakini ile kila kitu nilikuwa nakuuliza you deny everything I ask you, you deny.
Nimesikiza. Iko. Eh. Mm, mm. Lakini niliomba msamaha mara ile ingine.
Sasa ndio nikasema kwamba wacha nikupatie sambo kidogo, ndio wakati pia watu
Unaona vile unakaa vizuri? Kuja hapa, unaenda wapi?
Eh, Inakuja.
Nini hiyo inakuja?
Inakuja.
Nini hiyo inakuja?
Kinyesi.
Kinyesi inakuja?
Hauwezi ukaenda.
Inagwama.
Wacha igwame, maana hiyo ndio wewe ndio uliamua igwame.
Daktari.
Daktari anasema kinyesi inakwama haitoki.
In the next 3 days hautaenda choo.
Eh?
In the next 3 days choo ngumu. Sasa kitu nahitaji Mr. Lamonike.
Yes, daktari.
Mimi nimeambia kijana na nataka watu ambao wako na tabia kama hii iweze kukoma, sababu tamaa, wanasemanga tamaa iliua fisi.
Daktari, mimi sina ofisi lakini.
Secondly, mi naomba kwamba kama itawezekana, utapigia ule kazini yake pia afike pande hii.
So okay, so daktari, na feel like okay, ni vizuri nimpigie akuje hapa ili tuweze kufanya at least ajishuhudie na ajue kabisa huyu, amwambie vile hizo hela zitarudi, because unajua mimi furaha yangu ni kuona vile kila kitu kimehappen. Unajua pia lazima daktari, kwa kazi yako nzuri, ona vile unavyowafanyia. Hii ndio furaha yangu mimi. Anasema ati hata boxer imetoboka kabisa, mkia ushatoboa hadi nguo, na ni kitu ambacho kwa kweli daktari mimi nafurahikia because singetamani sana.
Daktari.
Watu wengi sana wananililia, oh, Lamonike, Lamonike, watu wengi wanalilia sana eti wameumia sana kwa watu ambao wana tabia kama hizi. Ni kitu ambacho kwa kweli sipendi kabisa kwenye maisha. So ndio hivyo.
Daktari, basi nifungulie tu choo peke yake.
Eh?
Nifungulie tu choo.
Daktari, unafungulia choo?
Hapa haiwezekani.
Eh.
Kwanza wacha ashike adabu yake kidogo.
So ashike adabu yake kidogo. Eh.
Huyo msichana akuja ashuhudie, alafu akishafika hapa basi nitaamua kama atakuwa amekubali kuridhia makosa, basi mimi nitafanya venye nafaa kufanya.
Eh. Eh. Okay, so mimi kwa kweli nimefurahikia sana daktari, kazi yako nzuri na mkia mwenyewe unakaa vizuri kabisa. Mkia unakaa mzuri, yaani mimi nafurahia zaidi because unaona vile unakaa vizuri cameraman. Mkia unakaa vizuri sana, mkia unakaa yelele kabisa. So hiyo ndio furaha yangu because unajua pia kuna watu wengi sana wana umetoboa vizuri kabisa. So daktari, asante sana kwa kazi yako. Ngoja tumuite huyu jamaa tuone vile itakuwa because
Daktari, daktari tu nioneko tu huruma daktari.
Sasa uko tayari kuregesha vitu ya msichana?
Daktari mimi hata nitarudisha moja moja. Daktari,
Si moja moja.
si moja moja bro, you are supposed to return everything.
hata unajua tu saizi sina hizo pesa zote, nitarudisha tu pole pole daktari.
Haina shida.
Pesa zote mimi sina, zote unajua.
Unajua kwa saa hii, sikiliza, pesa unaweza kuwa una, lakini unajua kuna zile vitu ambazo zinaweza kurekeshwa kwa saa hii, na najua kuna pesa uko nazo, hizo pesa pia tunazihitaji, sababu kila mtu ambaye anafanya kazi anajuanga ako na target ya kufanya kitu fulani.
Wewe ni mkuu. Mm? Eh? Daktari.
So wacha hiyo msichana akuje kwanza, kuanzia hapo ndo na what next.
Akikuja tu basi.
Okay, so mimi sina maneno mengi sana.
Nasema tu
Let me just call Sandra ili tuweze kuona vile atasaidika because yeye pia lazima aone vile mtoto anapitia maisha magumu kuzo yake. Lakini pia mimi okay, sio furaha yangu kuona watu wakipitia maisha kama haya. Lakini sasa yeye mwenyewe anajipitisha sekta kama hizi yeye mwenyewe, yani inabidi tu tufanye vitu kama hivi kwa kweli na sawa tu kwa wale ambao wana tabia kama za wapumbavu watakijua.
lakini daktari. Daktari. Usiguze sana.
Eh?
Usiguze sana.
Anyway, so cameraman unaweza kati hiyo nini tuone vile tutafanya.